Niwapongeze sana jukwaa la wanawake kata hii ya Nyamilangano kwa kazi nzuri mnayofanya. Tutafanya mambo mengi sana, lakini moja ya jambo ambalo ndugu zanguni nawaomba na nawatia moyo wakina mama wa jukwaa tuendelee kulifanya ni swala la utunzaji wa mazingira. Tumetamka mambo mengi sana, tumetamka maji, tumetamka barabara, tumetamka umeme, lakini tunawashukuru sana jukwaa la akina mama kwa kusema pamoja na mambo mengine yote, ili kulinda afya zetu na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, wao kwanza wamejihusisha na ukusanyaji wa uchafu. Si rahisi kuwakuta watu wakisema sisi tumejitolea kwa hilo. Na kwa hiyo akina mama mimi ninawapongeza sana. Naamini kabisa mnavitendea kazi havitoshelezi, lakini tunaamini kupitia ofisi ya halmashauri na kupitia nyingine tutapata vifaa vya kutosheleza. Hivyo vichache mlivyo navyo tunaomba muendelee kuvitumia kwa umakini. Lakini vile vile naamini kabisa kadri siku zitakavyoendeleza tutaendelea kudunduliza. Ninaamini mnayo akaunti yenu, na mimi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa naahidi kuwawekea shilingi 500,000 kwenye akaunti yenu, na tutaendelea kuwatafuta wadau wengine ili tuendelee kutunisha huo mfuko wenu, muendelee kununua vitendea kazi kwa ajili ya usafi wa mji huu ambao unakuwa kwa kasi sana. Tungetaka mji wetu uonyeshe uwe katika hali ya usafi, maji tunaendelea kupata, na kwa hiyo tuendelee kupambana na magonjwa mbalimbali kupitia usafi na matumizi ya maji safi, mazingira safi kwa afya bora. Mwisho kabisa kabisa, baada ya kupata huduma zote hizi tukafanye kazi. Wengi wetu sisi ni wakulima. Turudi kwenye mashamba yetu ya tumbaku, turudi kwenye mashamba yetu ya pamba, mashamba yetu ya karanga, mashamba yetu ya choroko na dengu, ili kila mmoja aweze kujiletea maendeleo. Sisi serikali tunatoa ile miundombinu mnayoiona kama tulivyosema, maji, umeme, barabara, huduma za afya na shule. Lakini kupitia sasa miundombinu hiyo, nyie muweze kujijengea, kujiimarisha, muwe na uchumi imara wa mtu mmoja mmoja. Nimesikia juu ya suala la mikopo ya akina mama, na tunashukuru sana pamoja na vijana. Tunawapongeza sana akina mama kwa sababu wamekuwa waaminifu kurudisha mikopo. Tunawaomba na vijana waige mfano huo. Lakini pamoja na hayo, nafikiri mkurugenzi unayo habari kwamba NMB kuna fedha za serikali za mtu mmoja mmoja ambaye akipenda kwenda kukopa hata kesho anaweza kwenda kukopa, zenye riba ya 7%, ambapo unaweza kukopa kuanzia shilingi 100,000 hadi shilingi milioni 4, na ukirudisha hizo milioni 4 utakuwa umerejesha kwa riba ya shilingi 153,000. Kinachotakiwa ni mpate tu maelekezo. Ninachoweza kuahidi, ninamwomba mkurugenzi kupitia anayehusika na swala la maendeleo, ustawi wa jamii au maendeleo ya jamii, tuwasiliane, tuwaleteeni afisa kutoka NMB awaeleze, na mkurugenzi najua anajua, tuweze kupata hizo fedha ambazo zinawasubiri. Sio nyie mnasubiri pesa, pesa zinawasubiri ili mje mkafanye miradi mbalimbali ya maendeleo kama wanavyofanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.